Fedha hizi zilipokuwa zinaingizwa siku ya tarehe 20 mwezi wa 6 kwenye akaunti ya NMB zikaingizwa miamala miwili na CRDB miamala miwili. Sasa kulikuwa na shida gani? Kama ni Matinde ni huyo huyo, kwa nini usimuingize? Kama ni CRDB ingiza zote, wala hakuna restriction. Lakini akaweka mbili na huku mbili tarehe 1. Kwa hiyo alitoka benki moja kwa miamala miwili akahamia benki nyingine miamala mingine miwili na kufanya milioni 213. Lakini tulileta wachunguzi hapa. Baada ya uchunguzi walibaini kuwa kuna kasoro nyingi sana, kwa sababu Bwana Matinde kwanza haidai halmashauri. Kwa hiyo hakupaswa kulipa fedha ambayo ni ya halmashauri ya serikali, fedha ambayo mkurugenzi hajui, bwana mipango hajui, wala waheshimiwa madiwani, lakini imeshaanza kufanyia matumizi na matumizi yenyewe kumlipa Matinde. Kwa hiyo hata kitengo chetu cha manunuzi hakijui kama kina fedha na hakijua kama kina manunuzi yanompelekea kumlipa Bwana Chacha. Na ofisini hakuna vocha, hakuna risiti, hakuna kiambatishi cha aina yoyote, wala zabuni iliyotangazwa kulipa milioni 213. Bwana Matinde alipopewa hii fedha, walienda wataalamu kwenda kumuuliza, wewe hizi fedha umezipataje? Matinde akasema, mimi sidai halmashauri isipokuwa mkuu wa kitengo cha fedha ya wasibu ambaye ni Mweka Hazina. Yeye anasema mimi namtambua kama Mweka Hazina. Alinifuata na kuniomba anipitie fedha kwenye akaunti zangu, na mimi nikampa akaunti zangu. Na aliendelea kueleza kwamba tarehe 23 mwezi wa 6 fedha hizo ziliingia kwenye akaunti zake zote mbili za NMB na CRDB. Lakini pia akabainisha kwamba fedha hizo zilipoingia kwenye akaunti zake aliambiwa sasa azitoe. Lakini katika kuzitoa akaambiwa azitoe milioni 189 na amkabidhi Bwana Sadi Ishabailu kama ambavyo alikuwa amemwelekeza kwamba ukizitoa niletee cash. Kwa hiyo akazitoa kwenye miamala minne. Akatoa hapa kidogo, akatoa kidogo, akatoa kidogo kwa siku mbili. Alafu zilipokutana, hiyo ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 6 na tarehe 27. Zote hizi zikatoka. Siku ya kwanza zilitoka milioni 50 na milioni 51, au milioni 101. Siku ya pili zikatoka milioni 40, 40, 44, 88 na kufanya milioni 189. Kwa kati ya milioni 213, milioni 189 ndio zilienda kwa Chacha. Na Chacha zilienda kwa Chacha milioni 213, lakini akazitoa 189. Nyingine aliambia wewe hizo kaa nazo. Fedha ya serikali hiyo watu wanapeana tu. Na huyu Bwana Matinde alisisitizwa na Bwana Shailu kwamba fedha hiyo itoe haraka kwa sababu ina majukumu ya haraka sana kwenye halmashauri yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, mlikuwa na majukumu gani? Hamkuwa na majukumu hayo ya fedha hii milioni 213. Kwa hiyo Bwana Shailu alisisitiza kwamba fedha hii ina shughuli ya haraka na akakabidhiwa mzigo. Na kwa hiyo Bwana Mutunzi Ishabailu alibainisha kwamba fedha hizo ziliingizwa. Aliambia tume alipoulizwa akasema zimeingizwa na mtu anaitwa Aidan Zabron wa TAMISEMI pale, na kusisitizwa kwamba pamoja na kuletwa fedha kwenye halmashauri yako zinatakiwa zirudi haraka sana hapa Dodoma kwa ajili ya wakubwa, bila kuwabainisha wakubwa wenyewe wakina nani. Hii ndio lugha hizo, na sisi sote tunapakwa pako matope hivyo hivyo. Amchelewe kusingizia hizi anazitaka waziri mkuu, hizi anazitaka Mheshimiwa Mchengerwa, kumbe hatuhusiki wala hatujui. Kwa hiyo zisisitizwa, Bwana Mponza anamwambia Ishabailu zirudi haraka, zina matumizi hapa. Na Bwana Ishabailu kwa Tinda akasema zirudi haraka, zina mahitaji ya halmashauri. Unaona hizo lugha?
Kwa hiyo mfanyabiashara huyu Bwana Matinde alipozitoa akakabidhi fedha cash, na Bwana Mshabailu alianza safari kwenda Mwanza kwenda kukabidhi mzigo, na walikutana na Bwana Zablon kituo cha mabasi ya Nyegezi, na begi kubwa la pesa milioni 189 likapakiwa kwenye gari kama nguo, zikasafiri. Kwa hiyo mchezo ukawa umeishia hapo. Bwana Shabairu akarudi hapa ametulia. Shabairu yuko wapi? Shabairu yuko wapi? Ni wewe. Unamjua Mponzi? Unamfahamu? Aha. Ndio ulompelekea kule Mwanza. Aha. Uzuri anasema wazi. Mimi napenda watu wa namna hii. Fedha halmashauri. Bwana mwenyekiti wa halmashauri alijua? Alijua hizo fedha kama unapeleka Mwanza? Bwana Mshairu? Hapana, hawajui. Sasa walipokwenda kule alikuwa na milioni 189, Bwana Zablon kule akapewa milioni 150. Kwa hiyo naye alipata na commission. Ilibaki ngapi bwana? Ulibaki na ngapi? Mkifanya mahesabu zibaki shilingi ngapi? Milioni 39 eh? Ndio. Kwa hiyo ilikuwa commission yake. Kwa fedha ya serikali. Watu wanagawana kama ndizi. Fedha ambayo tulitarajia ingeweza kujenga holi ambalo leo tungekaa ndani, tuko hapa nje. Fedha tunayo, lakini na watu wachache wanazila na kuifanya halmashauri ipate shida na kuwafanya watumishi wengine wapate kuhangaika, wengine wamesimama kule. Lakini fedha ipo. Lakini mmoja kati ya wengi, huyu mmoja asiyekuwa mwaminifu ametusababishia leo tukae nje hapa. Kwa nini ile fedha milioni 213 tusingeanza kujenga msingi wa ukumbi mkubwa wa kisasa wa halmashauri? Tunamwachaje muovu mmoja anachafua halmashauri, anahujumu jitihada za mkuu wa nchi anayetafuta fedha na kwa ajili ya kuwapelekea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi? Anaihujumu halmashauri yake ambayo inapaswa kwenda kuwahudumia wananchi na kuwafanya wakuu wa idara washindwe kutekeleza majukumu yao, waonekane wakuu wa idara hawana uwezo wa kutekeleza mambo kwa sababu hawana vyanzo, vyanzo vipo, haviendi, hawajulishwi. Tunamwachaje? Kuna watu nilisema jana kwamba wako watumishi wanajidanganya kwamba mwaka wa uchaguzi ukifanya dude hakuna hatua itachukuliwa eti mwaka wa uchaguzi. Nataka kuambia Bwana Bushairu kwamba Watanzania wataipenda serikali hii kwa kuchukua hatua, na Wanaserengeti wataringia halmashauri yao kama kuna watumishi wachache ambao hawana nidhamu ya fedha, utendaji, wanapoondolewa na kuwekwa nje, ili tubaki waaminifu hata kama tutakuwa tuko 10. Ili mradi mkurugenzi hajui na kushiriki, ili mradi mtu wa idara ya manunuzi hajui na hajui chochote, na pesa iliyokuja haiko kwenye, haina maelekezo wala haina maelekezo yoyote yale. Huyu ni mahakamani moja kwa moja. RPC mbebe huyu sasa hivi, na DPP afungue kesi dhidi yake. Hii ni kesi ya wizi wa wazi, na kwa bahati nzuri amekiri. Ukitaka kumchukua sasa hivi wewe mchukue tu. Mimi nishasema. Wamekabidhi huko, wamekabidhiana na yule kule. Bahati nzuri wale kule walishachukuliwa kwa sababu wameanza kupeleka fedha Kigoma, tumewagundua Kigoma. Hao hao wanapeleka fedha Kigoma, hao hao wamepeleka Bunda, hao hao wamepeleka hapo. Yaani ni kikundi cha watu wachache kwenye liwizara lile lenye uadilifu linalofanya kazi kubwa nchi hii. Ndio wanachukua fedha, ndio waliopewa jukumu la wao kupeleka fedha kwenye halmashauri pamoja na serikali kuwaamini. Bado wao si waaminifu. Wote tumewapeleka mahakamani. Sasa leo tunatoka na huyu. Kwa hiyo tunapotoka hapa huyu aende moja kwa moja.